Baada ya msanii Alikiba kutangazwa kwamba ndo msanii ambaye ataperform katika siku ya Simba Day Agosti 6, 2023 na kutangazwa kwamba amehamia rasmi Simba akitokea Yanga, mtangazaji Mwijaku ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanahamasisha Simba Day hii hapa, lakini pia ni miongoni mwa watu wa karibu na Alikiba. Ametangaza kwamba Alikiba ni mnyama kindakindaki.
Kucheza simu ile. Hii nchi ina matukio manne. Tukio la kwanza tuliopata uhuru, tukio la pili kumpoteza baba wa taifa, tukio la tatu kumpoteza rais wa awamu ya tano hayati John Pombe Magufuli. Tukio la nne ni nchi kuingia kwenye historia ya kuongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kwa weledi mkubwa. Leo Simba inaingia kwenye historia ya nchi kuandika tukio la tano kwa kumpa kadi mfalme na kuifata nyoyo yake na roho yake mfalme. Namjua vizuri, ni Simba. Vijana tunaishi kwa ushawishi, hasa ukizaliwa kwenye familia ya Mheshimiwa CEO, kuna ule ushabiki, yani baba Simba, basi atajitokeza mtoto mmoja, mimi sipendi Simba, imradi wanapishana na baba. Ukiangalia ukoo wa mfalme Alikiba wote Simba. Aliamua kuleta chachu kwenye familia. Kwa hiyo kuna vitu alivifanya kuleta chachu kwenye familia. Namjua huyu. Anapolala namjua, anapoamka namjua, ameshiba namjua, ana chuki namjua. Roho yake niliona ilivyokuwa imepauka. Mimi nikuhakikishie mfalme Alikiba, Simba huku sio raha tu ya makombe, sio raha ya ushindi, tuna amani na upendo. Hatuna roho ya visogoro kwinyo.